Christine Adhiambo grew up surrounded by the sport, born and raised in Kubala village in Homa Bay County, the fourth last child in a family of 12. She says football is in her blood. Her mother had played the sport and her father was an athlete. However, her elder sister truly ignited her passion, encouraging her to play and showing her the possibilities that football could offer. Christine's football journey began in primary school, where she gradually built her skills. By the time she joined Nyakach Girls, she was already a promising player.
Sistangu alikuwa anacheza ball hapo mbele. Yeye akaniambia tucheze ball, ati kuna venye kutakuwa smart huku mbele. My mom was playing football and my dad alikuwa mtu wa mbio. Tukajimotivate tu na yeye, tukacheza ka primary. Kuna time nilifikanga regionals, alafu high school nikajoin Nyakach Girls. Hapo ndio tukaanza saa kukua tu serious na football. Coach wetu alikuwa anatuambia kila siku ati tutaenda mbali na football na tukicheza. Hapo hadi mimi nilijimotivate tu.
Her most significant breakthrough came when she was selected for Kenya's Under-17 national team. Competing at the FIFA Under-17 Women's World Cup was a dream come true, and she embraced the opportunity with determination and dedication.
Na hiyo last year ndio wakatuita call up ya under 17 yenye hadi mimi sikuwahi jua. Kachezanga tukapata tu exposure hapa Chapadimba. Tukaitwa hiyo call up ya under 17. Tukaanzanga game na Ethiopia nini home. Tulitoka draw, tukakuja hapa Kenya tukawapiga. Hatukurudi shule. Tukabaki camp hapo Nairobi tukitrain train juu tulikuwa tuna target, we wanted to qualify, tulikuwa tunataka to make history. Sisi ndio tukue wa kwanza ku participate World Cup.
But how did Christine balance her soccer commitments with studies, especially during her KCSE exams in 2024?
Hiyo kumanage exams, venye tulikuwa huko Dominican, we were reading hadi huko Nairobi. Kulikuwa na walimu walikuwa wanakuja kutufundisha. Lakini saa venye tulienda huko Dominican ilibidi tu haya tufocus kwa kitu moja. Hiyo naye si uongo. Sasa tulifokasia hapo hapo naye tulifokasia football juu tulikuwa tunataka hiyo kikombe. Lakini venye saa ilitutoka ilibidi tu sasa tukuje tufanye exams. Na government pia ilisema ati tutafanya special exams, lakini mimi nilifanya yangu hiyo science. Mi kukalia KCSE naye sikuwa naogopa juu nilijua ati kuna yenye sijasoma na kuna yenye nilisoma. Nilisema tu wacha ikuje venye itakuja, na ilikuja kaifanya. Tunashukuru tu Mungu tukapita. Mi kenye naweza sema venye government inatusupport, itusupport tu kwa masomo na kwa mpira. Kama watu wameenda camp, wakuwe tu wana invite tu ma teachers hivi venye walitufanyia, na wasome.
Today, Christine plays for Vihiga Queens and remains focused on advancing her career.
Sasa Vihiga Queens, and I'm happy, I'm glad to be in Vihiga Queens juu I always think on going far. Natakanga nicheze ball, yani nikicheza Kenya, nicheze tu Kenya kidogo, alafu time itakuja tu ya kwenda tu ng'ambo to play.
Christine's teammate Mercy Akoth is 18 years old and a resident of Nyamasare village in Kisumu County. Her football journey began unexpectedly. Unlike many players who develop a love for the game from childhood, she only started playing in class 7.
Growing up in Nyamasaria, Kisumu, football was never a significant interest for her.
So
However, a nearby field where local players trained sparked her curiosity. Watching them practice every evening, she felt drawn to the sport. Soon, she found herself on the field, kicking around the makeshift plastic balls. She gradually developed a deep connection with the game.
Kwetu tuko watoto wanne na mimi ni watatu. Na kwa kucheza ball sikuwa na interest sana juu mi sijaanza ball nikiwa mdogo. Unajua kuna wengine wamelelewa na hiyo talent, but mimi nimeanza kucheza ball nikiwa class 7. Hapo hivyo like kwetu kando kulikuwa na field ingine, saa watu walikuwa na train hapo hivyo, na hadi mi nilitamani sana kutrain juu nikitoka shule tu, yani nikasema hadi niache niende nianze kutrain. Na hapo hivyo nikadevelop tu, nikaona acha nijaribu hapa kwa goalkeeping kwanza nianze naye. So nilikuwa na yeye kwa bado tulikuwa tunacheza na hii ball ya yenye wanatengeneza hivi inaitwa jua la sineja. Hiyo. So hapo hivyo nikaanza tu kushika, ikaniingia tu. So kila time nikitoka shule, imagine nikitoka shule hadi 6:30 lazima nipitie field ndio nifike home. Nilikuwa nabeba kashoti hivi. So nikitoka shule napitia hapo hivyo field nacheza, nikadevelop tu hivyo. Nikasema lazima one day hadi mimi pia nitafika mahali hao wenye wanaona kwa TV wako sahi. Na nikiangalia juu nilikuwa nasema natamani kupanda ile ndege. Na hadi sikuwahi jua nitaipanda.
Her initial foray into football was not structured, just casual play with friends. But she quickly realized she had a natural ability, particularly as a goalkeeper. She embraced the challenge, training daily after school. And by the time she joined Nyakach Girls, her talent was undeniable. At Nyakach Girls, Mercy's football career took a positive trajectory. The school's coach recognized her height and composure as invaluable assets, protecting the goalmouth. However, making the starting lineup was not a given. She had to work her way up in Form 1, training rigorously to refine her skills. The turning point came in Form 2 when she finally earned her place in the first team, a testament of her persistence and dedication.
Coach wa Nyakach alikuja hadi hiyo uwanja yetu kutuchukua chukua, but mi siku, yani venye tulienda trials sikuchukuliwa juu niko perfect. Yani aliniambia ati alinichukua juu height yangu, juu hawakuwa na keeper by the way. So hadi mi nikachukuliwa tu kwanza juu ya height yangu na yani kukuwa tu humble, unaona. Yani ukienda ugenini lazima tu utulie. Hadi mi nikasema hadi mi sitamdisappoint. So nikaanza tu kutrain hapo, nikatafutiwa goalkeeper trainer, akanitrain at form 2, bado hatukuwa tuna qualify kuanza first 11 ama senior team, but at form 2 hapo hivyo third term nikasema lazima hata mimi pia nianze nishike hadi mimi pia nionekane. Hapo hivyo nikapiga huu goalkeeper wenye alikuwa hapo hivyo competition at form 3 level. Sasa tukaanza ku qualify first 11 na hapo hivyo ndo tukajiunga na tukacheza hadi form 3 yote.
Despite the rigorous training and numerous tournaments, Nyakach Girls' technical bench, which comprises of teachers, ensured that Mercy and the rest of the team did not fall behind in their studies. They were given extra tuition in the evenings after practice. This support system helped them to strike a delicate balance between their academic and sporting commitments.
Kubalance talent na education ilikuwa challenge sana. Juu unapata most of the times maybe tumeenda games nje, school games, na wenye wako shule wanasoma. So unaona inaleta like wako mbele yetu sasa. Yes, maybe tunaweza sema wenye wako si ati hawana talent, wako nayo, but ni vile so wanataka education kwanza. But sisi so ya tulikuwa nyuma education saa, but tukienda class hadi tunang'ang'ana, but our technical bench tu wa teachers, so hadi ya pia kila jioni wana take time na sisi.
We knew they would do well But given that they had lost time, we had to get on how they can recover and be able to focus on the academic work so that they can also be able to get good grades. Otherwise, they were good students, and had they also been in school, then we would have expected a very exemplary performance. Otherwise, they were going to do well even when they were going to play in the World Cup team.
Mercy propelled the team to heady heights as their captain. They bagged multiple victories, including the prestigious Safaricom Chapadimba tournament. Their success allowed them to represent Kenya abroad, traveling to Spain for international competition. Competing against top teams from countries like Germany and England was an unforgettable experience. Despite the harsh weather and unfamiliar diet, the team showcased remarkable resilience, winning the tournament and bringing home the trophy.
So tukaenda Spain, tukacheza na team mob kama Germany, tukawagonga, England tuligonga. Tulicheza na team mob, imagine hakuna team ilitugonga hadi tuliqualify hadi tukabeba kikombe.
I even represented Kenya in the East Africa in Nairobi. If the national team scouts them, it will be a plus for us because we want them to develop. If they even go to other countries, why not? That will be very good. So I want to welcome the Kenyan team to come and see great talent and scout for great talent in Nyakach Girls.
For Mercy, this was a defining moment. The exposure boosted her confidence and solidified her aspiration to play professional football. Her dream is to one day wear the Barcelona jersey, a vision that feels increasingly attainable thanks to the foundation laid at Nyakach Girls. Today, she plays for Vihiga Queens, carrying the lessons and discipline instilled while in high school.
Mi dream team yangu ni kwenda kuchezea Barcelona. Mi pia kutoa hii Talanta Hela, by the way, na ni one of games, nini, one of yenye imetupea hiyo nini exposure ya kucheza, like si picture poa juu unajua majority wameonekana kwa hiyo Talanta Hela. Juu ingekuwa tungesema ti watu ka sisi aje hatungeonekana, so kwa kuitoa but wa replace na game nyingine.
Mercy believes women's football is heading in the right direction.
Football ya madem inalipa sasa hivi, leo mwenzangu alisema.
Sahii naona Kenya ina improve kuchukulia maballs ya madem serious, wazidi tu ku improve.
Mercy and Christine are just two among many success stories from Nyakach Girls. Over the years, the school has cultivated a reputation as a breeding ground for female football talent, producing players who go on to represent club and the country. The combination of structured training, academic support, and exposure to high level of competition has made Nyakach Girls a leader in nurturing young talent. Every day, the routine at Nyakach Girls unfolds with precision, while other students rush to their respective areas of specialization and some are assigned manual tasks, the queens head straight to the field. There, they train diligently, staying fit and preparing for upcoming tournaments, always determined to defend their title.
Talent nurturing has been one of the key areas that we have also measured in, and we have tried to integrate this with class activity.
Beyond trophies and accolades, the school's most outstanding achievements is empowering young girls through football. It has provided them with opportunities that many could only dream of, proving that female footballers can excel both on and off the pitch with the proper support. Nyakach Girls has been celebrated for years when it comes to sporting activities, soccer, but not academically. They have been stagnant at 6.6 for close to 6 years. This time round, they have broken the record by registering a mean grade of 7.1. The Plateau Queens players who sat for KCSE last year performed tremendously.
And the most valuable player in East Africa, which was Saumu, Has got a C plus. She's making it to the university. And another girl who was also the most valuable player in Chapadimba has also got a C plus. So as in my opinion, as the principal of the school, the girls that major in sports or the girls that have talents in our school, they also are interested and they also work hard in the academics. So I want to say that Nyakach Girls, we do both talent development and academic development. I'm so happy, particularly for my football team, that two of my girls that made it to the East Africa and represented Kenya have gone to the university. And even the captain that spent almost the better part of third term outside the class because she was in the camp. She came back and went into exam straight, has got a C minus. I am so happy. And I just hope that Christine is going to grow because she was not here the better part of third term.
Bernard Ojwang, NTV.